Nashukuru. Naam, karibuni sana nyote watazamaji. Mie wenu Mwalimu Symon Okelloh kutoka shule ya msingi ya Rofinfield Utawala, shule ya kibinafsi. Leo hii nawakaribisha sana katika kipindi cha Kiswahili kupitia Elimu TV, pale ambapo tutaangalia mengi ambayo wanafunzi wa darasa la 8 wanakumbana nayo hasa katika mtihani wa KCPE. Kwa hivyo mwanafunzi popote ulipo, uwe tayari, kaange na tuandamane moja kwa moja kuanzia hivi sasa hadi tamati. Leo hii nimewaandalia sehemu kuu katika lugha, kipengee ambacho kinatainiwa miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo katika somo letu la leo tutaangalia sarufi, na katika sarufi tutaangalia usemi halisi na usemi wa taarifa. Kwa hivyo tuwe tayari na tuanze kipindi chetu moja kwa moja. Na mwanafunzi, naomba tuanze kwa kujua usemi ni nini. Usemi ni maneno yaliyonenwa. Maneno haya yanaweza kuwa aidha ya uhalisia au kuripotiwa kutoka kwa mnenaji. Naomba tuangalie usemi halisi. Usemi halisi kutokana na neno halisia. Hii ni kauli halisi ya maneno jinsi yalivyotamkwa na msemaji moja kwa moja, yaani jinsi ambavyo yale maneno yametoka kinywani mwa msemaji. Na katika kauli hii kuna kanuni ambazo lazima zifuatwe. Tuangalie baadhi ya kanuni ambazo hufuatwa hasa katika usemi halisia. Kanuni ya kwanza, mtazamaji, alama za kunukuu hutumika ili kubana maneno ya msemaji. Vipi? Alama hizi huwekwa baada ya koma, kituo, kihisishi au kiulizi. Kwa hivyo, kabla haujanukuu maneno yaliyosemwa na msemaji au mnenaji, basi alama za kituo, koma, kihisishi au kiulizi hutangulia, kisha unanukuu, yani tuwafunga maneno yaliyosemwa. Hatua ya pili, neno la kwanza huwa kwa herufi kubwa baada ya vinukuu. Naomba tuangalie mifano mwanafunzi. Mwalimu alisema, mtakuja shuleni mwaka ujao. Kwa hivyo pale mtakuja shuleni mwaka ujao ni maneno yaliyosemwa na msemaji moja kwa moja na yamenukuliwa. Sentensi ya pili, kiatu changu kimepotea, Monda alisema. Tuangalie sheria ya pili au kanuni ya pili mwanafunzi. Alama za kuulizia au vihisishi pia hutumika. Katika usemi halisi twasema alama hizi zikitumika basi sentensi hunukuliwa kisha kufuatwa na herufi kubwa. Mfano, lo, mama yule haogopi simba, mwanangu alishangaa. Kwa hivyo lo, ukiangalia lo, lo pale ni kihisishi, kisha akatumia alama ya kihisishi vile vile baada ya simba, mwanangu alishangaa. Sentensi ya pili, utaenda Mombasa kwa gari moshi? Mama aliuliza. Pale pia kuna alama ya kiulizio. Na mwanafunzi, kumbuka siku zote unapotumia alama ya hisi au alama ya kiulizio, basi sentensi inayofuata huanzia kwa herufi kubwa. Na mwanafunzi, natumai tuko pamoja. Sheria nyingine ni wakati wowote hutumika. Mfano, ninacheza uwanjani, mtoto alisema. Kumbuka ni wakati uliopo kwa sababu ya matumizi ya kiambishi na, ninacheza.
Kuna na pale, ninacheza. Kisha atalima shamba lake, Shelmith alisema. Ni wakati ujao kwa sababu ya ta. Ta. Tumetumia ta kuleta dhana ya wakati ujao. Wamelala fofofo hadi asubuhi, Denzel alisema. Kumbuka me ni hali timilifu wakati uliopita muda mfupi. Kwa hivyo wakati wowote hutumika. Naomba tuangalie sheria nyingine. Kiambishi ni tamati kinaweza tumika, kumaanisha kwa si lazima, lakini kinaweza tumika ili kuleta dhana ya amri au kushurutisha mtu. Kwa mfano, ondokeni hapa mara moja, bawabu alifoka. Sentensi ya pili, someni kwa haraka kisha muondoke hapa, Maria aliwaambia wanuna wake. Mwanafunzi, natumai ukiangalia katika usemi halisi. Usemi halisi jinsi nilivyosema ni kuwa haya ni maneno ambayo yananukuliwa moja kwa moja kutoka kwa msemaji au mnenaji. Na jinsi tulivyosema ni kuwa kuna baadhi ya sheria ambazo nimezitaja. Mojawapo ni kuwa alama za kunukuu zinatumika, vile vile nyakati zote zinakubalika. Kisha kiambishi ni tamati kinaweza tumika kuleta dhana ya kushurutisha. Vile vile nimezungumzia alama za hisi au alama za kiulizio au kutaka kujua pia hutumika. Naam mwanafunzi, naomba tuandamane moja kwa moja na tuangalie, je, katika usemi wa taarifa ni sheria zipi ambazo mara nyingi au aghalabu hutumika? Tazama. Naomba tuangalie katika usemi wa taarifa. Usemi wa taarifa ni kinyume cha usemi halisi. Kumbuka katika usemi halisi tulikuwa tunazungumzia ule uhalisia uliopo katika swali au katika jambo. Lakini katika usemi wa taarifa, kutokana na neno taarifa, unaripoti, unatoa taarifa ya yale ambayo yalisemwa na mtu mwingine. Twasema usemi huu pia huitwa kuripoti. Ni ripoti ya maneno yaliyosemwa na msemaji. Katika usemi wa taarifa vile vile kuna kanuni zinazofuatwa au zinazotumika. Na mwanafunzi, utagundua kuwa kanuni ambazo zinatumika katika usemi halisi ni chache, lakini katika usemi wa taarifa kuna mengi ambayo yanafaa kufuatwa. Vile vile tutakapokuwa tukiangalia baadhi ya maswali ambayo yametainiwa katika mtihani wa KCPE, utagundua kuwa maswali mengi ni ya usemi wa taarifa. Naam, sheria ya kwanza ni viashiria vya kwanza hubadilika na kuwa viashiria vya pili au vya tatu. Mwanafunzi, utakumbuka kuwa viashiria ni maneno ambayo yanatumika kuonyesha au tunasema pia ni vihusishi viashiria, yaani ni vile viashiria ambavyo vinaonyesha. Kwa mfano, mtu huyu ni mtundu, mwalimu alisema. Huyu ni kiashiria na ni kiashiria cha kwanza katika ngeli ya awa, mtu huyu. Unapozungumzia usemi wa taarifa utasema mwalimu alisema kuwa mtoto huyo au yule ni mtundu. Kwa hivyo katika usemi wa taarifa huyu hugeuka kuwa aidha huyo au yule. Ndiposa twasema kiashiria cha kwanza au cha mwanzo kinabadilika na kuwa kiashiria cha pili au cha tatu. Sentensi ya pili, njoo hapa upesi, Gatwiri alisema. Katika usemi wa taarifa tutasema Gatwiri alimuita aende hapo au pale. Kwa hivyo hapa katika usemi halisi, hugeuka na kuwa hapo au pale. Hugeuka kuwa hapo au pale. Naam mwanafunzi, naomba tuangalie sheria nyingine. Mara nyingi wakati uliopita hutumika. Mara nyingi au aghalabu wakati uliopita hutumika. Mfano katika sentensi, tunasoma kitabu cha hadithi, Louis alisema.
Ukiangalia kiambishi na kimetumika pale kuleta dhana ya wakati uliopo. Tunasoma kitabu cha hadithi, Louis alisema. Katika usemi wa taarifa, Louis alisema kuwa walikuwa wakisoma kitabu cha hadithi. Yaani ni jambo ambalo lilitendeka wakati ule, unatoa ripoti tu. Sentensi ya pili, chakula hiki ni kitamu, Kadhambi alisema. Huo ni usemi halisi. Chakula hiki ni kitamu, Kadhambi alisema. Naam, twasema chakula hiki ni kitamu, Kadhambi alisema, ni usemi halisi. Usemi wa taarifa tunasema Kadhambi alisema kuwa chakula kile kilikuwa kitamu. Kwa hivyo anatoa taarifa na kugeuza, anageuza sentensi ile katika hali ya usemi taarifa. Anageuza sentensi ile katika usemi taarifa, katika usemi taarifa. Naam, naomba tuendelee tuangalie sheria nyingine. Tuangalie sheria nyingine. Mwanafunzi, kumbuka tunasema nafsi ya kwanza na pili. Nafsi ya kwanza na pili hubadilika na kuwa ya tatu. Nafsi ya kwanza na pili hubadilika na kuwa ya tatu. Mfano, mimi ninaandika matini. Mimi ninaandika matini. Mimi ninaandika matini. Ukiangalia mimi ni nafsi ya kwanza. Mimi ninaandika matini ni nafsi ya kwanza. Mtoto alisema. Kisha twasema mtoto alisema kuwa yeye alikuwa akiandika matini. Kwa hivyo mimi imebadilika au imegeuka na kuwa yeye. Mimi imekuwa yeye. Nafsi ya tatu. Sentensi ya pili. Wewe una kiatu kizuri. Wewe una kiatu kizuri, Trina alisema. Ni usemi halisi. Katika hali ya taarifa twasema Trina alisema kuwa yeye ana kiatu kizuri. Yeye ana kiatu kizuri. Au Trina alisema kuwa yeye alikuwa na kiatu kizuri. Naam mwanafunzi, naomba tuendelee na tuzidi kuangalia baadhi tu ya sheria katika usemi halisi na usemi taarifa. Kumbuka jinsi nilivyowadokezea hapo awali ni kuwa katika usemi huu wa taarifa, pale ambapo unanukuu na kuripoti yale ambayo yaliyosemwa moja kwa moja na msemaji, kuna sheria nyingi nyingi tena sana, na ni sehemu ambayo pia mara nyingi huwapiga chenga wanafunzi katika maswali ya KCPE. Naomba tuendelee mwanafunzi na tuangalie, je, ni sheria zipi ambazo bado zinastahili kuzingatiwa? Tizama mwanafunzi, viwakilishi vya nafsi ya kwanza na vya pili hubadilika na kuwa vya nafsi ya tatu. Mfano katika sentensi, nitaandika barua ya kirafiki. Nitaandika barua ya kirafiki. Kumbuka nimetumia kiambishi ni pale. Nitaandika barua ya kirafiki. Mwanafunzi alisema, usemi halisi. Mwanafunzi alisema kuwa angeandika barua ya kirafiki. Kumbuka sasa nimegeuza ni na kuwa a. A yeye, ni mimi. Sentensi ya pili. Ukipata nafuu, ni yule aliyekuwa akiugua. Unamjuza kuwa ukipata nafuu urudi shuleni, pengine ni mwanafunzi wako. Maria alimwambia. Huu ni usemi halisi. Tunaporipoti twasema Maria alimwambia kuwa arudi shuleni akipata nafuu. Arudi shuleni akipata nafuu. Au Maria alisema kuwa angerudi Maria alimwambia kuwa arudi shuleni akipata nafuu. Kwa hivyo cha msingi pale ni u na a. Ukirudi au ukipata wewe.
Katika usemi wa taarifa a, yeye. Kwa hivyo twageuza vile viwakilishi vya nafsi ya kwanza na vya pili na kuwa katika viwakilishi vya nafsi ya tatu. Tuangalie sheria nyingine. Mwanafunzi, vimilikishi vya nafsi ya kwanza, yani vile vimilikishi angu, ako, ake, etu, enu, au na kadhalika. Vimilikishi vya nafsi ya kwanza na vya pili hubadilika na kuchukua vimilikishi vya nafsi ya tatu. Mfano, kalamu yangu ni nzuri. Kalamu yangu ni nzuri. Kalamu yangu ni nzuri. Kavulo alisema. Huo ni usemi halisi. Tunaporipoti twasema Kavulo alisema kuwa kalamu yake. Kumbuka katika usemi wa halisia tulichukua yangu. Katika usemi wa taarifa twachukua yake. Sentensi ya pili. Embe lako limeiva. Matilda alisema. Matilda alisema kuwa embe lake limeiva. Au Matilda alisema kuwa embe lake lilikuwa limeiva. Kwa hivyo cha msingi pale ni lako na lake. Kwa hivyo lako twasema lako ni kimilikishi cha pili, changu, chako, chake. Kisha lake ni kimilikishi cha tatu. Ndiposa mwanafunzi nimekujuza kuwa vimilikishi vya nafsi ya kwanza na vya pili hubadilika na kuchukua vimilikishi vya nafsi ya tatu. Mwanafunzi, kumbuka kuna sheria nyingi. Kuna sheria nyingi mwanafunzi ambazo lazima tuziangazie. Kuna vile vile matumizi ya ta na tumizi ki. Wanafunzi wengi ukiangalia maswali ambayo yametahiniwa katika mtihani wa KCPE, utagundua kuwa kiambishi ta na kiambishi ki, hivi viambishi viwili vimetumika kama mtego katika maswali haya. Na mradi tu mwanafunzi aelewe kuwa kiambishi ki na kiambishi ta hivi ni viambishi ambavyo katika usemi wa taarifa hugeuzwa kuwa nge, mwanafunzi hautakuwa na tashwishi. Naomba tuangalie baadhi ya sentensi na tuangalie jinsi ambavyo tunaweza tumia ta na ki katika sentensi. Twasema ta ya wakati ujao hubadilika na kuwa nge. Mfano mwanafunzi katika sentensi: nitaondoka kuelekea nyumbani, shangazi alisema. Huu ni usemi wa halisia au ni usemi halisi. Shangazi alisema angeondoka kuelekea nyumbani. Kwa hivyo cha msingi pale au mtego pale mwanafunzi ni taa imetumika pale kuleta wakati ujao, kisha katika hali ya taarifa tutatumia nge. Kwa hivyo tunasema kuwa shangazi alisema kuwa angeondoka kuelekea nyumbani. Usemi wa taarifa. Vile vile mkondo huo tunaufuata tunapotumia ki ya masharti. Ki ya masharti pia hubadilika na kuwa nge. Ki masharti hubadilika na kuwa nge. Mwanafunzi, kumbuka kuna matumizi mengi mengi sana ya kiambishi ki. Na ukiangalia mtaala wa darasa la 6 utagundua kuwa kiambishi ki kina matumizi mengi sana. Japo leo kwa kiduchu tutaangalia tu matumizi ya ki masharti na jinsi yanavyobadilika katika usemi wa taarifa. Tuangalie mfano. Ukisoma kwa bidii utafaulu. Mwalimu anamfahamisha mwanafunzi, ukisoma kwa bidii utafaulu. Aha, Maua alimshauri mwanawe. Maua anamshauri mwanawe kwa sababu ni sharti mwanafunzi huyu asome ili afaulu. Na kusoma kwake si kusoma tu wa kawaida, ni kusoma kwa bidii, si kule tu wa kucheza cheza tu. Twasema katika hali ya taarifa. Kumbuka katika usemi wa halisi tulisema u ki.
Kisha katika usemi wa taarifa tuangalie, Maua alimshauri mwanawe kuwa angesoma kwa bidii. Pale pia nge kinachukua ushukani. Nge angesoma kwa bidii angefaulu. Na mwanafunzi, bado tuna sheria chungu nzima. Tuandamane tu polepole ili tuelewane. Kuna neno hili sasa. Sasa hivi. Sasa hubadilika na kuwa wakati huo au wakati ule. Wakati huo au wakati ule. Mwanafunzi, kumbuka jinsi nilivyosema ni kuwa kuna mengi ambayo yanabadilika, hasa katika usemi wa taarifa. Ukiangalia sasa hivi, kwa mfano, unapotumia neno sasa, tunaambiwa kuwa neno sasa litageuzwa au litabadilika na kuchukua mkondo mwingine katika usemi wa taarifa. Yaani unaporipoti mambo yale yaliyosemwa na mnenaji. Mfano ni, tuangalie mfano katika sentensi. Tayari tushasema sasa itabadilika na kuwa wakati huo au wakati ule. Mtazamaji, naomba tuangalie mfano katika sentensi. Mfano katika sentensi, nitaondoka sasa hivi, mgeni alisema. Pengine ni mgeni ambaye alikutembelea kule nyumbani, japo sasa hivi matembezi ni yamepigwa marufuku kwa sababu ya hali tulionayo. Lakini huyu ni mgeni ambaye amekutembelea na wakati wake wa kuondoka ushafika. Kwa hivyo anaomba aondoke. Nitaondoka sasa hivi. Mgeni alisema kuwa angeondoka wakati huo au wakati ule. Sababu wewe unaripoti tu yaliyosemwa na mgeni yule. Wewe unaripoti yaliyosemwa na mgeni yule. Naomba tuangalie mifano zaidi. Leo pia hubadilika na kuwa siku hiyo. Leo hubadilika na kuwa siku hiyo. Kwa mfano, tutaenda shuleni leo asubuhi. Huyu ni mwanafunzi ambaye kwa siku nyingi sana ametamani kurejelea shuleni. Sasa hivi amepata ujumbe kuwa anafaa rudi shuleni. Kwa hivyo anasema tutaenda shuleni leo asubuhi. Neno leo linabadilika na kuwa siku hiyo. Mfano, mtoto alisema kuwa wangeenda shuleni siku hiyo asubuhi. Wangeenda shuleni siku hiyo asubuhi. Mwanafunzi, kuna sehemu ambayo ningependa uelewe vizuri sana, kwa sababu sentensi nyingi ambazo ninazitunga sasa hivi zinachukua mkondo huu. Matumizi ya ki na matumizi ya ta. Ni vizuri sana mwanafunzi uelewe jinsi nilivyodokeza hapo awali, ni kuwa kiambishi ta na kiambishi ki huchukua nge katika muktadha wa hali ya taarifa. Kwa hivyo ukiangalia sentensi zangu ambazo tunazitunga, kiambishi ki na ta, hivi viambishi viwili vinabadilika badilika, na vinapobadilika vinachukua ule msingi wa nge. Kwa hivyo ni vizuri pia tuelewane pale. Naam, twasema kesho huwa siku iliyofuata. Mfano, nitacheza uwanjani kesho. Daudi anazungumza, nitacheza uwanjani kesho. Daudi anazungumza. Daudi anazungumza. Daudi anazungumza. Daudi anasema nitacheza uwanjani kesho. Daudi alisema. Unapotoa usemi wa taarifa katika sentensi hiyo, Daudi alisema kuwa angecheza uwanjani siku iliyofuata. Naomba tuangalie. Daudi alisema kuwa angecheza uwanjani siku iliyofuata. Kwa hivyo kiambishi neno kesho linageuzwa katika usemi wa taarifa na kuchukua siku iliyofuata. Naomba tuangalie jana. Jana.
Jana. Jana hubadilika na kuwa siku iliyotangulia au siku iliyopita. Mwanafunzi, naomba usikanganywe na neno kesho. Kesho ni siku iliyofuata. Kesho ni siku iliyofuata. Jana hubadilika au hugeuka na kuwa siku iliyotangulia au siku iliyopita. Mfano katika sentensi, mwanafunzi: tulisherehekea. Kumbuka neno hili pia wengi huliandika vibaya, tulisherehekea. Neno linafaa liwe tulisherehekea sikukuu jana. Tulisherehekea sikukuu jana. Kwa hivyo sherehe iliandaliwa siku iliyopita, yani jana. Luboma alisema. Katika usemi wa taarifa tunasema Luboma alisema kuwa walisherehekea sikukuu siku iliyopita. Walisherehekea sikukuu siku iliyopita. Walisherehekea sikukuu siku iliyopita. Walisherehekea sikukuu siku iliyopita. Na mwanafunzi, kando na sheria ambazo tumezitaja, vile vile kuna sheria nyingi. Kuna sheria nyingi mwanafunzi ambazo pia zinatumika na zinadhibiti matumizi ya sentensi hasa zinapoandikwa katika usemi wa taarifa. Nikukumbushe tu kidogo mwanafunzi, awali tulipoanza tulisema kuwa alama za kunukuu hutumika katika usemi halisi. Vile vile tukasema katika usemi wa taarifa, vile vile tukasema samahani, kuwa katika usemi halisi alama za hisi au alama za kuulizia pia hujumuishwa. Alama za kuulizia pia hutumika. Alama za hisi pia hutumika. Alama za kunukuu pia hutumika. Mwanafunzi, kumbuka huo ni usemi halisi, yani ule uhalisia wa maneno. Lakini katika usemi taarifa alama za kunukuu hazitumiki kwa sababu ni maneno ambayo yanaripotiwa tu. Pili, alama za hisi, yani alama ambazo zinaonyesha hisia za msemaji hazitumiki kwa sababu wakati huu hisia zile hazipo, unaziripoti tu. Kwa hivyo alama za hisi hazitumiki. Alama za kuulizia pia hazitumiki kwa sababu wewe mwenyewe hauulizi swali tena, unaripoti swali ambalo liliulizwa tayari. Kwa hivyo alama za kiulizio pia hazitumiki. Kisha hakuna kunukuu. Na mwanafunzi, twasema alama za kunukuu hazitumiki, nimeelezea. Pia viulizi vihisishi havitumiki na viulizi vile vile havitumiki. Mwanafunzi, mfano katika sentensi, kwa nini ulichelewa kuja? Kwa nini ulichelewa kuja? Ni sentensi ambayo inajumuisha matumizi ya alama ya kiulizio, yani kutaka kujua. Mwalimu aliuliza. Tunapotoa ripoti hatutumii alama hiyo ya kiulizi. Mwalimu alitaka kujua kwa nini alichelewa. Kumbuka ni usemi wa taarifa. Nambari ya pili, lo, nyoka huyu anatisha. Lo, nyoka huyu anatisha. Kumbuka wengi wetu au wengi huwa wanatumia kivumishi kiashiria kabla ya nomino. Wengi husema lo, huyu nyoka anatisha. Maoni yangu tu ni makosa. Taja nomino kabla ya kuvumisha nomino ile. Kwa hivyo tunasema nyoka huyu anatisha. Denzel alifoka. Katika usemi wa taarifa hatutatumia alama hii ya hisi, japo sentensi itakuwa na maana iliyokusudiwa. Tutasema Denzel Alishangaa alivyotisha nyoka yule. Si yule nyoka, ni nyoka yule. Na mwanafunzi, ni vizuri tuelewe kuwa sehemu hii ya usemi halisi na usemi wa taarifa ni sehemu ambayo imepiga chenga wanafunzi wengi, hasa katika mitihani ya KCPE. Ndiposa niliteua ni vizuri wakati huu tukiwa nyumbani, tuna muda wa kutosha wa kufanya utafiti na utafitafi, wa kuchanganua mambo mengi. Kumbuka tutasema Kiswahili ni bahari au lugha ni bahari, na kila mmoja wetu anazama kulingana na kina chake. Kwa hivyo tutaangalia baadhi ya maswali ambayo yametainiwa. Huenda kuna swali moja au maswali mawili ambayo nimeacha, lakini nimejaribu kuzingatia au kuyashughulikia maswali mengi mengi zaidi katika mitihani ambayo imetainiwa ya KCPE. Kwa hivyo naomba mwanafunzi popote ulipo, tuandamane pamoja na tuangalie baadhi ya maswali haya na majibu yalikuwa yepi, na ni kwa nini yale majibu yamechukuliwa au ni kwa nini nimeyateua kuwa majibu sahihi kati ya viteuzi vinne ambavyo vimewekwa pale. Naam. Naomba tuangalie maswali ya usemi taarifa, usemi wa taarifa. Usemi wa taarifa, kuna swali pale mwaka 2013. Kwa nini mnaajiri mtoto mdogo? Afisa wa maslahi ya watoto aliuliza. Kumbuka katika swali hili ni swali ambalo lina alama ya kiulizio sababu ni usemi halisi.
Elo Beats.
Katika usemi wa taarifa, jibu mwafaka lilikuwa afisa wa maslahi ya watoto aliwauliza kilichowafanya wa mwajiri mtoto mdogo. Kwa hivyo yule afisa wa maslahi ya watoto angetaka kujua sababu zao za kuajiri mtoto mdogo kwa sababu lilikuwa swali. Nambari ya pili, mwaka 2010, vile vile kulikuwa na swali. Baba aliwaambia wanawe, koma, kisha ananukuu maneno yake, viwekeni vyumba vyenu safi kila wakati. Jibu ambalo nimeliteua ni baba aliwaamuru wanawe kuviweka vyumba vyao safi kila siku. Kumbuka hawa ni vijana, vijulanga, vijana wadogo wadogo ambao lazima wahimizwe, na wakati mwingine hata ikibidi wanashurutishwa kuhakikisha kuwa vyumba vyao vya malazi vi safi, vimewekwa safi. Neno safi vile vile, mtazamaji, linatumika visivyo na wengi wetu. Masafi, wasafi na visafi. Kumbuka safi ni kivumishi tasa, kivumishi ambacho hakichukui kiambishi ngeli katika umoja na wingi na katika ngeli zote. Ni sawa na gani. Wengi wetu pia tuna shida ya gani. Twasema mgani, wagani na magani. Twasema gani tu katika wingi na katika umoja. Naomba tuendelee mwanafunzi. Sentensi, swali la tatu. Mwalimu aliwaambia wanafunzi, tutakamilisha shughuli ya kudurusu kwa kufanya mtihani muhula huu. Mwalimu aliwaambia wanafunzi, tutakamilisha shughuli ya kudurusu kwa kufanya mtihani mwaka huu, muhula huu. Hili ni swali ambalo limetailiwa mwaka 2009. Jibu ni, nilichukua jibu la mwalimu aliwaarifu wanafunzi kuwa, kumbuka kuna jambo ambalo ningependa ulielewe pale mwanafunzi. Kuna jambo ambalo ningependa ulielewe pale kabla sijakupa jibu. Mwalimu aliwaambia wanafunzi tutakamilisha. Naomba uangalie sentensi hii kwa makini. Kuna tuta, kuna ta pale. Tutakamilisha shughuli ya kudurusu kwa kufanya mtihani, kisha kuna muhula na kuna huu mwanafunzi. Kumbuka ta
Elo Beats Production.
itageuka hapa kuwa ta, Hapo itageuka kuwa nge. Kisha hapa huu unaweza kuwa huo au muhula ule. Mwanafunzi, na kukumbusha tu kuwa jinsi tulivyosema hapo awali ni kuwa kuna baadhi ya maneno ambayo lazima tuyaangazie tunapojibu maswali haya. Na maneno haya ndio huwa tunayaita mitego fulani. Kumbuka, mtahini anapotunga swali lake ana lengo, nia na madhumuni. Sababu zake za kuuliza swali hilo lipo. Sababu zipo, kunradhi. Sababu zipo tena nyingi za kuuliza swali fulani. Kwa hivyo ukiangalia katika swali hilo ambalo tumeliangalia mwaka 2009, kulikuwa na ule mtego wa kiambishi ta tuta au mta. Kisha kuna mwaka huo, mwaka huu, mwaka ule. Na ukiangalia katika viteuzi, kuna viteuzi viwili ambavyo vilikuwa vinakanganya, lakini jibu lilikuwa linajitenga wazi iwapo mwanafunzi atazingatia matumizi ya huu, huo au ule. Na mwanafunzi, naomba tuangalie jibu. Tuangalie jibu. Tuangalie jibu. Jibu la swali hilo. Mwalimu aliwaarifu wanafunzi kuwa, tuangalie, mwalimu aliwaarifu wanafunzi kuwa wange kamilisha shughuli ya kudurusu kwa kufanya mtihani. Muhula umegeuka sasa ni muhula huo, si muhula huu tena, au vile vile unaweza sema muhula ule. Swali la nne mwanafunzi. Kilele cha Mlima Kenya kina theluji nyingi, Fatuma akasema. Kilele cha Mlima Kenya kina theluji nyingi. Kilele cha Mlima Kenya kina theluji nyingi. Fatuma alisema kwamba kilele cha Mlima Kenya kilikuwa na theluji nyingi. Fatuma alisema kuwa kilele cha Mlima Kenya kilikuwa na theluji nyingi. Mwanafunzi, kilele cha Mlima Kenya kilikuwa na theluji nyingi. Na mwanafunzi, naomba tuangalie swali la tano. Tuangalie swali la tano. Tuangalie swali la tano. Ukija mapema, ukija mapema, ukija mapema, ukija mapema nitaweza kutembeza. Ukija mapema nitaweza kukutembeza humu mwetu. Ukija mapema nitakutembeza humu mwetu. Ukija mapema nitaweza kukutembeza humu mwetu. Na mwanafunzi, ukiangalia katika swali lile, kuna mtego vile vile katika lile swali. Ukija mapema, kiambishi ki, ukija mapema nita, tena kuna ta, kutembeza humu mwetu. Kuna maneno matatu au mitego mitatu mwanafunzi, ambayo ningependa uielewe na uamue vizuri. Kiambishi ki pale, ukija, ta nitakutembeza, kisha kuna mwetu, mwetu, kimilikishi, kimilikishi. Na mwanafunzi, naomba tuandamane moja kwa moja na tuangalie jibu ni nini. Ukija mapema nitaweza Ukija mapema nitaweza kukutembeza humu mwetu, Fatu akamwambia. Naomba tuangalie ukija, nita, kisha humu, kisha mwetu. Mwanafunzi, maneno haya manne lazima yaangaziwe vizuri. Kwa sababu gani? Ki kitageuzwa kuwa nge, ta itageuzwa vile vile kuwa nge, kisha humu tutageuza kuwa humo, kisha mwetu tutageuza kuwa mwao. Humu vile vile unaweza geuza kuwa humo au Mle bado ni sawa mwanafunzi. Naomba tuangalie jibu mwaka huo. Fatu alimwambia ange, tuangalie nge mwanafunzi. Angekuja mapema angeweza kumtembeza humo mwao. Humo mwao mwanafunzi. Ukiangalia katika viteuzi utagundua kuwa kuna viteuzi ambavyo vinakaribiana sana, lakini humo na mwao hawakugeuza. Kwa hivyo jibu mwafaka tutachukua Fatu alimwambia angekuja mapema angeweza kumtembeza humo mwao. Naomba mwanafunzi tuangalie swali la 6. Nitasoma kwa bidii ili nifaulu, akasema. Mwanafunzi, nitasoma kwa bidii ili nifaulu. Mwanafunzi, ukiangalia swali hili tayari kuna mtego pale. Kuna mtego pale. Na mtego ni upi? Ta. Nita. Nitasoma. Kumbuka vile vile nilisema kuwa kuna kiambishi ni cha nafsi ya kwanza. Pia kitageuzwa na kiwe kiambishi cha nafsi ya tatu. Tuangalie. Nitasoma kwa bidii ili nifaulu. Aha, kuna ta ni ta. Aha. Akasema. Tuangalie jibu. Alisema kiambishi a. Kumbuka kiambishi ni ambacho ni cha nafsi ya kwanza kinageuzwa na kuwa kiambishi a, nafsi ya tatu. Kuna kiambishi ta, kuna kiambishi ta ambacho ni cha wakati ujao. Mwanafunzi, hiki kiambishi kimegeuzwa na kuwa nge. Ukiangalia darasa la 6, mwanafunzi, utagundua kuwa kiambishi nge na ngali hivi ni viambishi ambavyo vinatumika kuonyesha hali tegemezi. Hali tegemezi. Na tukipata muda siku nyingine majaliwa tutapitia nyakati na hali mbalimbali. Lakini kwa kiduchu tu, kiambishi ki na kiambishi ta hivi ni viambishi viwili ambavyo vinatumika katika usemi wa halisia, lakini katika hali ya taarifa viambishi hivi vinageuka na kuwa au vinabadilika na kuwa nge katika usemi wa taarifa. Naam mwanafunzi, nambari ya 7, swali la mwisho mwaka 2001. Njoo haraka twende sokoni, alimuhimiza. Njoo haraka twende sokoni, alimuhimiza. Mama alimuhimiza amfuate. Kumbuka sasa ni yeye. Amfuate haraka waende sokoni. Waende sokoni. Mwanafunzi, iwapo ulikuwa unanifuatilia kwa makini, utagundua kuwa maswali ya usemi taarifa ni mengi tena sana. Haya ni maswali ambayo kulingana na utafiti wangu, maswali haya yametahiniwa karibu mara 7. Na ukiangalia nambari utagundua kuwa kuna miaka ambayo inafuatiliza hata katika maswali. Kwa mfano, utagundua kuwa kuna mwaka ambao swali lilitahiniwa swali la 22. Mwaka unaofuata ni 22. Mwaka unaofuata 22. Kisha mwaka ule mwingine 23, 24, 23, 24. Kwa hivyo mwanafunzi, cha msingi hapa ni kuwa sehemu hii ya usemi halisi na usemi wa taarifa ni sehemu muhimu sana. Na ni vizuri mwanafunzi uelewe, utafakari, udadavue yale ambayo yapo katika usemi halisi na taarifa. Haya ni maswali ya usemi taarifa. Naomba tuvuke mipaka, milima na mabonde na tuangalie maswali ambayo yametahiniwa hasa katika usemi halisi. Naam mwanafunzi, geuza sentensi hizi katika usemi halisi. Geuza sentensi hizi katika usemi halisi.
Geuza sentensi hizi katika usemi halisi. Yaani unahitajika kuzungumzia sentensi ambazo zimeandikwa katika hali ya taarifa. Umeambiwa uzigeuze katika hali ya usemi halisi. Ni taarifa, umeambiwa ugeuze katika usemi wa halisi. Kunradhi, usemi halisi. Naam, swali la kwanza, mwaka 2014. Mwenesi alimwambia ndugu yake kuwa wangeenda Mombasa siku ambayo ingefuata. Mwenesi alimwambia ndugu yake kuwa wangeenda Mombasa siku ambayo ingefuata. Mwanafunzi, popote ulipo, naomba uangalie swali hili. Kuna mitego vile vile. Jinsi nilivyosema hapo awali, ni kuwa haiwezekani mwalimu msomi aketi chini na aulize swali pasi na kuchukua mkondo fulani na kuweka mtego. Ni lazima mwanafunzi tuwe na mtego katika kila swali. Kwa hivyo mwanafunzi, ni vizuri uelewe kuwa swali au swali lolote lile lina mtego wake. Swali lolote lile lina mtego wake. Na ni vizuri mwanafunzi, iwapo utafuata mtego na ugundue ule mtego uko wapi. Mfano katika sentensi, Mwenesi alimwambia ndugu yake kuwa wangeenda Mombasa siku ambayo ingefuata. Na ukiangalia katika sentensi kuna wangeenda, kuna ngee mwanafunzi, kuna ngee pale, wangeenda. Ninatarajia ki au ta. Kisha kuna siku ambayo ingefuata. Siku ambayo ingefuata. Siku ambayo ingefuata. Jibu ni kesho mtaenda Mombasa. Kumbuka kesho ni siku ambayo ingefuata. Mtaenda kiambishi ta kinasimamia wangeenda. Kwa hivyo tutasema kesho mtaenda Mombasa. Mwenesi alimwambia ndugu yake. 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 Kesho mtaenda Mombasa. Mwenesi alimwambia ndugu yake. Naomba tuangalie swali la pili. Naomba tuangalie swali la pili. Mwalimu aliwauliza kama wangeandika. Kunradhi. Mwalimu aliwauliza kama wangeandika. Naomba tuangalie sentensi hiyo. Wange. Mwalimu aliwauliza kama wangeandika insha. Kisha tuna siku hiyo. Mwalimu aliwauliza kama wangeandika insha siku hiyo. Hili ni swala ambalo limetainiwa mwaka wa 2007. Mwaka wa 2007 hili swali limetainiwa. Na jinsi nilivyosema hapo awali ni kuwa kuna vigezo fulani ambavyo vinatumika. Kuna baadhi tu ya mitego fulani ambayo ipo katika sentensi. Kuna baadhi ya mitego katika sentensi. Mtaandika insha leo jioni, mwalimu aliuliza. Mtaandika insha leo jioni, mwalimu aliuliza. Swali la tatu. Swali la tatu. Bahati alisema kuwa angeenda nyumbani kupumzika. Bahati alisema kuwa angeenda. Kuna ngee pale, mwanafunzi. Naomba tuandamane pole pole. Kuna ngee pale. Kuna ngee. Kuna ngee pale mwanafunzi. Angeenda.
Bahati alisema kuwa angeenda nyumbani kupumzika. Jibu ni nini katika sentensi hii? Kumbuka jinsi nilivyosema ni kuwa kiambishi nge au nge halitegemezi kinasimamia ta wakati ujao au ki masharti. Kwa hivyo jibu ni nitaenda nyumbani kupumzika. Bahati alisema. Bahati alisema nitaenda nyumbani kupumzika. Bahati alisema. Bahati alisema nitaenda nyumbani kupumzika. Naam. Wanafunzi, nimefikia mwisho. Samahani bwana. Ninayapitia. Ninaweza yajibu hewani? Mwalimu, huyu ni Irene. Naam. Aha. Kuna maswali. Swali la kwanza. Hujambo mwalimu, huyu ni Irene. Sasa hivi katika usemi taarifa hugeuka na kuwa nini? Sasa hivi. Sasa hivi jinsi nilivyosema hapo awali Irene, hugeuka kuwa wakati huo. Wakati huo au wakati ule. Tulitoa mfano. Naomba kuondoka sasa hivi, mgeni alisema. Mgeni aliomba kuondoka wakati ule au wakati huo. Je, asante.
Halo Beats Production.
Asante sana. Swali jingine. Je, kesho kutwa itakuwaje? Inatumikaje katika usemi halisi? Kesho kutwa. Je, kesho kutwa ni siku gani? Kesho kutwa ni siku baada ya kesho. Kesho kutwa ni siku baada ya kesho. Na ukiangalia maswali mengi huwa yanazunguka au yanazunguka, yanazurura au yanatainiwa aghalabu tukitumia neno kesho kuleta dhana ya siku iliyotangulia. Kwa hivyo kwangu, maoni yangu, nitatumia bado siku iliyotangulia, siku itakayofuata, kunradhi, siku itakayofuata. Kumbuka bado ni baada ya kesho. Iwapo kesho tunatumia siku itakayofuata, maoni yangu, kesho kutwa vile vile tutatumia siku itakayofuata. Kwa sababu hatuwezi sema siku itakayofuata hiyo ya kesho. Kwa hivyo nadhani inafaa iwe siku itakayofuata. Naomba turudie hapo nyuma. Viashiria vya kwanza hubadilika kuwa vya pili au vya tatu. Viashiria vya kwanza hubadilika kuwa vya, anauliza, naomba turudie hapo nyuma. Viashiria vya kwanza hubadilika na kuwa vya pili au vya tatu. Mfano nikisema hivi, mwalimu huyu ni wetu. Kuna kiashiria huyu. Kiashiria huyu ni kiashiria cha kwanza. Tunapogeuza sentensi hii katika hali ya taarifa, nitasema mwalimu huyo. Kwa hivyo huyo ni kiashiria cha pili au mwalimu yule. Ndiposa tulisema kiashiria cha kwanza kitabadilika na kiwe kiashiria cha pili au cha tatu. Na katika viteuzi hautapewa viteuzi viwili vilivyo na kiashiria cha pili na cha tatu, kwa sababu kiashiria cha pili na cha tatu, viashiria vyote viwili vinaweza tumika kuchukua mahala pa kiashiria cha kwanza. Kuna swali jingine. Mimi ni Jabali kutoka Ruai. Visawe au vitawe ni maneno gani? Aha, naomba kujibu hili swali japo halikuwa katika kile ambacho tulikuwa tukijadili, lakini naomba kusema hivi, visawe kutokana na neno sawa. Haya ni maneno ambayo yana maana sawa kimaana.
Beats Production.
Kwa Kwa mfano, banati, kipusa, twasema ni visawe. Tariki, barabara ni visawe. Damu, ngeu ni visawe. Abu, baba ni visawe. Kwa hivyo visawe ni maneno yaliyo na maana sawa. Vitate, kutokana na neno tatanisha, vitatanishi ni maneno ambayo yanazua utata hasa katika matamshi. Kwa mfano, kalamu, karamu, fahali, fahari. Natumai nimeeleweka. Kwa aliyeuliza swali Jabali kutoka Ruai, natumai umenipata vizuri. Mwalimu, kwangu hubadilika na kuwa nini? Ni IV kutoka Nairobi. IV nimekupata. IV kwangu hubadilika kuwa kwake. Kwake. Tulisema vimilikishi vya mwanzo hubadilika na kuwa vimilikishi vya pili au vya tatu. Aha. Aha. Mwalimu kwangu, aha, nishajibu swali hilo. Jina langu ni Bilha, swali langu ni ngali hutumikaje? Ngali twasema ni hali tegemezi. Kwa mfano, ningalikuwa na pesa ningalinunua gari. Inamaanisha sikuwa na pesa na sikununua gari na hakuna uwezekano wa kununua gari. Ujambo mwalimu, ni Victoria. Je, mtu ameruhusiwa kutumia lugha taarifa au halisi katika insha? Bila shaka unaruhusiwa. Kumbuka katika uandishi wa insha tunasema insha huandikwa kwa lugha nathari. Haufai kutumia lugha ya kishairi. Lakini usemi halisi taarifa hukubalika, lakini lazima pia uchunge isije kuwa unanukuu kila sehemu ya insha yako. Mwalimu, naitwa Esther. Nitaondoka kesho. Katika usemi taarifa itakuwa vipi? Alisema kuwa angeondoka siku itakayofuata. Habari ni vizuri kuweka alama habari. Ni vizuri kuweka alama za kunukuu katika usemi taarifa. La hasha, ni makosa na ni dhambi. Usifanye hivyo. Rudia maana ya usemi taarifa. Usemi taarifa ni maneno ambayo yananukuliwa au yanaripotiwa kutoka kinywani mwa msemaji. Haya ni maneno ambayo yalisemwa na mtu mwingine kisha yanaripotiwa katika muktadha tofauti. Tofauti na usemi halisi ni usemi halisi ni maneno ambayo yanadondolewa, yananukuliwa moja kwa moja na yanatiwa vinukuu. Swali la mwisho kwa sababu ya muda. Habari ya asubuhi mwalimu. Nina swali kuhusu kugeuza usemi taarifa kwa usemi halisi. Swali la kwanza, je, jibu likawa ni kesho. Kesho tutaenda Mombasa. Mwenesi alimwambia ndugu yake. Je, angelipata? Aha. Kesho tutaenda Mombasa. Mwenesi alisema. Mwenesi alimwambia ndugu yake. Je, angelipata? Anarejea lile swali la Mwenesi alimwambia ndugu yake kuwa kesho wangeenda Mombasa. Angelipata. Lakini hakikisha kuwa umerejelea matumizi ya ta, umerejelea matumizi ya ki, na kisha urejelee mambo ambayo tumeyazungumzia ambayo ni nafsi ya kwanza na ya pili na vile vimilikishi. Shukran sana kwa maswali yenu. Nimeyapokea na natumai nimeyajibu maswali yote. Asanteni sana. Naam. Asanteni sana kwa maswali yenu. Naam, kwa watazamaji wangu nawapa shukran kwa kuwa watulivu na kutizama kipindi hiki kupitia KUTV. Mwalimu, ningependa kuwafahamisha wanafunzi kuwa japo tu nyumbani kwa sababu ya janga hili la corona, kumbuka siku zote tukumbuke kuwa ni vizuri tena zaidi ukae nyumbani, tumia vyeuzi na barakoa na kuhakikisha kuwa matembezi yako hayapo hata kidogo. Kaa nyumbani tafadhali. Vile vile, licha ya Wizara ya Elimu huenda kutoa pendekezo kuwa tukae nyumbani hadi mwaka ujao, mwanafunzi wa darasa la 8 usipoteze tamaa. Usikate tamaa mwanafunzi. Kwa sababu gani? Waswahili husema msafiri ni aliye bandarini.
Na kila siku ukumbuke kuwa mbuzi hushiba kulingana na urefu wa kamba yake. Kwa hivyo iwapo utaketi pale nyumbani na utulie tu bila kufanya utafiti na utafitafi, basi hata mwaka ujao tutakaporejelea masomo au turejee darasani bado utakuwa na shida. Kwa hivyo naomba tuchukue muda wetu wakati huu ambapo tuko nyumbani, tutizame vipindi hivi vya Kiswahili na vipindi vinginevyo katika kipindi hiki cha Elimu TV. Tuimarike na tujaribu kila tuwezalo. Tuulize maswali, tudurusu hasa madarasa ambayo hatukuwa tumeyapitia vizuri kupitia silabasi. Na siku zote ninawatakia kila la heri na Mola azidi kuwabariki. Na kumbuka mwanafunzi, safari ya kesho huanzia leo. Iwapo utaandaa siku zako za usoni leo, basi kesho utacheka. Lakini iwapo leo utaanza kucheka, basi huenda ukajuta katika maisha yako ya usoni. Sina la ziada, kuwatakia kila la heri, ila Mola awe nanyi, awape baraka zake, na tukutane siku nyingine wakati na saa kama hii katika kipindi hiki cha Elimu TV. Kwaherini.